Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Hamisa Mobetto leo tena bwana, kumeweza kuibuka gumzo. Watu wengi wameweza kumzungumzia kwa namna moja au nyingine kutokana na maisha yake jinsi ambavyo anayaendesha.
Anaendesha.
Sasa kuna huyu mtaalamu wa vichekesho tunamwita Madenge.
Yep.
Nadhani kwa watu ambao wanapenda mambo ya vichekesho wa Madenge au kwa kupitia Twitter, nadhani watu wengi wanamfahamu sana.
Yeah. Okay.
Sasa Madenge ameweza kuposti hapa, kutweet kwenye Twitter yake na kusema kwamba sema Hamisa bwana ni kamasta mipango sana.
Kamasta mipango. Kabla hajafanya kitu anafikiria, je, kuna faida yoyote nikifanya hivi?
Au ni hasara tu, au napoteza muda.
Au kuna hasara tu, au napoteza muda, au tunachafuana tu, mimi unanichafua tu muda, au unapoteza. Kwa anafikiria kwanza ndo anafanya maamuzi.
So anasema kwamba sema Hamisa Mobetto bwana ni ka master mipango sana, kana kula child support Wasafi FM na EFM, lakini vile vile kana kula girlfriend allowance kwa Vunja Bei.
Da, akili nyingi sana.
Girlfriend kwa Vunja Bei.
Allowance kwa Vunja Bei. Kwa maana kanakula child support kwa Wasafi FM wa Diamond, alafu kanakula pia tena kwa EFM kwa Majizo, mume wake ni Elizabeth Michael. Anajisikiaje asivyo Elizabeth Michael akisikia allowance kwa Vunja Bei, kula pesa yani,
Alafu girlfriend allowance kwa Vunja Bei. Huyu ni kinyiwi Hamisa Mobetto watu ambao wana date nako waboto.
Kana kalifikiria ni watu ambao wana pesa, sio wanyonge. Kwa sababu ukimwongelea Fred Vunja Bei unamwongelea Ginimbi wa Tanzania, ukimwongelea Diamond unamwongelea wa Tanzania, kijana tajiri.
Ndio anamuitaka Ginimbi.
Ukimwongelea Simba unamwongelea Ginimbi wa East Africa. Ukimwongelea kila mtu yuko vizuri. Ukimwongelea EFM Majizo unaongelea Ginimbi wa Dar es Salaam. Sasa manake kila mtu ana nafasi yake. Sasa hapo pesa Hamisa anafikiria mbali sana.
Umenichekesha sana kwamba Fred Vunja Bei ni Ginimbi.
Wa Tanzania. Majizo Ginimbi wa Dar es Salaam, Diamond ni Ginimbi wa East Africa. Yaani Kenya, Tanzania na Uganda pote.
Kwa inamaanisha kwamba Fred Vunja Bei anamzidi Majizo pesa.
Sasa Fred ni moto. Fred ana maduka nchi nzima. Ana maduka Mbeya, Mwanza, wapi, Arusha, Iringa, wapi. Alafu maduka sio tu duka, sisi duka frame moja, duka anachukua nyumba yote, lote juu chini kati ni yeye.
Horofa.
Kwa hiyo jamaa yuko vizuri sana. Anaongelea Maginimbi.
Kwa manake Hamisa anacheza na Maginimbi tu.
Anaangalia tu Maginimbi ambao ana pesa. Yaani watu ambao kidogo kwake pesa zipo ndio anaenda kujiweka pale pale.
Sasa huyu hapa akaja akasema kwamba jamani, ni kuzaa kwa mpango na sio unafunua funua tu. Mie mwenyewe namkubali sana Hamisa. Huyu hapa akaja akasema kwamba ndio maana mwenyewe kwamba ndio maana wenye wamezaa kwamba wakakimbiwa kila siku wana kazi ya kumtukana.
Ya wale wanawake ambao wamezalishwa alafu wakakimbiwa, ndio kazi yao, wanakuwa tu wanaumia.
Okay. Kwamba ndio maana wenye wamezaa wakakimbiwa kila siku wana kazi ya kumtukana.
Ya kumtukana Hamisa.
Nilikuwa hapo mimi sijaelewa bwana, maana Kiswahili kilichotumika pale kimenichanganya.
Ni hatari sana.
Anasema wenye wamezaa wakakimbiwa.
Wakakimbiwa. Kwa maana yake wale ambao wamezaa au umezaa na mtu ambaye hana pesa, alafu akakuacha, unakuwa unabaki tu unalalamika, si Hamisa, si Hamisa, si nini?
Hana mchongo mjini. Hamisa mbaya.
Hamisa ana tabia za udangaji. Unazaa kwa mipango. Unazaa kwa meza.
Yaani mtu mpaka kuja kumzalia mwanamke. Hata Together tunawaambia mwanamke mpaka kuja kumzalia mwanaume hakikisha
Unamwangalia kwanza. Angalia uelekeo.
ana uwezo wa kumtunza mtoto.
Kabisa. Sio unazaa mwisho wa siku jamaa kwambia
Hata siku akikukimbia ana uwezo wa kumtunza mtoto. Yaani kwamba
Unaenda kisheria sasa kwamba amenitelekeza mtoto, nenda mahakamani. Sasa unaenda mahakamani, wakimfunga anachukua godoro anaishiwa.
mtu mwenyewe yani wakimwangalia mtu ana godoro tu, unaenda kumshtaki atunze mtoto.
Sasa ukija kusema unamshtaki ili iweje sasa? Kwa hana uwezo wa kujitunza, na alafu kwa maana yake inakuwa mnaangalia kwamba japokuwa sisi pia sisi ambao tuna pesa tunajali, tunajua kujali sana wake zetu.
Mwenyewe hana uwezo wa kujilisha.
Unaona, kwa hiyo maana yake wewe unatuangalia, lakini kidogo kwenye kuzaa uwe na mtazamo wa pili. Hamisi yuko vizuri sana.
Hamisa yuko vizuri.
Ndio maana watu
Na mi binafsi nampa shout out sana Hamisa.
anatumia akili sana.
Yaani hakutaka watoto wake wateseke.
Yeah.
Kama wewe huna uwezo, Hakikisha baba wa mtoto wako pia asiwe na uwezo.
Yeah.
Kwa no.
Eh?
Awe na uwezo. Yaani kwamba kama wewe huna uwezo wa kike, mwanamke, hakikisha baba wa mtoto wako anakuwa na uwezo.
Una pesa. Yeah, kidogo hata kumlea mtoto hata mtoto wako na nini.
Ila wewe kama una uwezo, ndio maana unasikia wanawake wengine ni kuzaa tu kwa sababu yeye anajua muda mwingine muda something timu hata mwanaume.
Yeah. Anajua tamlea mwanangu.
So hata akina Gigi timu mua tu.
Yeah, kwambia mimi nitalea mwenyewe. Nitalea mwenyewe mtoto wangu. Kwa sababu anajua mimi ni mpambanaji, nitaweza kumlea mtoto hizi misti laki ngapi ngapi hizi nitapata. Lakini kama una tafuta pesa, tafuta mwanaume ambaye kidogo yuko vizuri.
Lakini wewe kama sio mpambanaji, tafuta mwanaume ambaye ana pesa. Ni ujanja ambao ni upo.
Kabisa. Kwa wanaomtukana Hamisa ni wale watu ambao
Wamezaa alafu wamezaa kwa kimbia. Kwa sababu kwamba wanamchukia sana Hamisa, lakini wanajuta kwa nini wao walikosea pa kuzaa. Kwa sababu kwamba sisi tuliozaa na bado kwamba sisi tuliozaa na bodaboda tuna makasiriko sana. Yaani bodaboda. Lakini bodaboda mbona hapa Dar es Salaam wanapiga hela sana.
Bwana wanapiga hela. Watu wanapiga hela sana. Kwa siku analala hata analala na 50 70, alafu nafikiri huyo hali imekaa nzuri kabisa, anapiga hela.
Wana majumba 90 laki.
Anakuja na hela nyingi hasa kwa mara wiki hapo sana hela nyingi.
Kwa sababu kwamba yani hao watu wana kazi ya kumtukana mwenzao kisa tu kuzaa na mabosi jamani. Kwa sababu kwamba hasira, uchungu na wivu vinatusumbua sana watu. Kwa sababu kwamba kwani wakati ameandika sana matusi. Kwa sababu kwamba umeona yani Hamisa kupata vyote, pesa na raha, ndio maana watu wanamchukia. Kwa sababu kwamba ukweni kwani anasema kwamba ukweni kwani kaolewa wapi huyo? Anasema kwamba bibi atamkataa Dylan Insta, lakini siku akienda pale Madale ana haki.
Anacheza kama watoto wengine.
Kwamba bibi atamkataa Dylan lakini akienda Madale ana haki.
Insta ana haki zote.
Kwa sababu kwamba mimi nilisema tunaoteseka kwa Hamisa wengi ni makasiriko tu yetu, kwamba ni makasiriko, kwamba ni makasiriko yetu tu na sio kwamba hatumpendi Hamisa, ila hesabu aliyoipiga ndio imetushinda sisi. Tunaambulia kuzaa na wauza magenge tu, duka na mavitumbua pamoja na mitumba. Umeelewa hapo?
Yali kwamba Hamisa
Kwamba hesabu aliyoipiga Hamisa sisi imetushinda sisi. Tumeambulia kuzaa na muuza magenge, maduka, vitumbua na mitumba.
Kwa maana yake Hamisa yeye alitumia akili sana.
Yeah.
Huenda ni ndoto zake toka zamani kwamba mimi takuja mimi nikitaka kuzaa na mwanaume tazaa mtu ambaye kidogo yuko vizuri kiuchumi. Mimi siwezi, lakini wengine si unajua unaingia tu kwenye pap kwenye mahusiano alafu hujui utazaana nani. Unajikuta unaangukia sasa kwa sisi wahuni sisi, yani hapa buku mara mbona buku nikikupa 2000 sikupa 5,000 wiki iliyopita 5,000 nitakuwa yani hiyo idumu hata mwezi mzima.
Mwezi mzima.
Unaona unapenda hela sana, unapenda hela sana wewe.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.